Possiamo tollerare né chiudere gli occhi su qualsiasi tipo di razzismo o di esclusione.
Baba Mtakatifu Francisko mara baada ya katekesi yake Jumatano tarehe 3 Juni 2020 wakati wa salamu na matashi mema kwa waamini, mahujaji na wageni mbalimbali, amesema kwamba anaendelea kufuatilia kwa umakini na wasiwasi mkubwa machafuko ya kijamii yanayoendelea kujitokeza huko nchini Marekani kwa muda wa siku kadhaa sasa. Machafuko haya yamesababishwa na mauaji ya kikatili dhidi ya Bwana George Floyd. Ni katika muktadha huu Baba Mtakatifu Francisko Jumatano jioni tarehe 3 Juni 2020 amewasiliana kwa njia ya simu na Askofu Mkuu Josè Gomez wa Jimbo kuu la Los Angeles na Rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki nchini Marekani ili kuwapongeza kwa msimamo wao wa kichungaji waliouonesha katika kukabiliana na machafuko ya kijamii nchini Marekani. Baba Mtakatifu ameonyesha uwepo wake wa karibu kwa njia ya sala kwa watu wa Mungu nchini Marekani, hasa katika kipindi hiki kigumu cha historia na maisha ya nchi yao. Askofu Mkuu Gomez ameshirikishana na maaskofu wenzake ujumbe kutoka kwa Baba Mtakatifu Francisko ili waendelee kusimama kidete kulinda, kutetea na kudumisha utu, heshima na haki msingi za binadamu. Amesema kwa namna ya pekee anapenda kumwombea Askofu Bernard Ebida pamoja na kanisa mahalia la Mtakatifu Paulo na jimbo la Minneapolis katika ujumla wake. Baraza la Maaskofu Katoliki Marekani linamshukuru Baba Mtakatifu Francisko kwa ujumbe wake wakati wa katekesi aliyoitoa Jumatano tarehe 3 Juni 2020. Maaskofu kwa upande wao wamemhakikishia Baba Mtakatifu Francisko sala na sadaka zao kwa ajili ya maisha na utume wake kama halifa wa Mtakatifu Petro. Baba Mtakatifu anasema ubaguzi wa aina yoyote ile ni jambo ambalo kamwe haliwezi kuvumiliwa wala kufumbiwa macho kwa kisingizio cha kulinda utakatifu wa maisha. Lakini pia watu wanapaswa kutambua kwamba ghasia na vurugu za hivi karibuni zimepelekea watu wengi kujeruhiwa pamoja na uharibifu mkubwa wa mali. Mambo mengi yanapotea kutokana na vita pamoja na ghasia.